Na maafisa wa polisi nchini Tanzania wanaendelea kumtafuta bilionea maarufu Afrika kwa ujumla Mohamed Dewji aliyetekwa nyara na watu wasiojulikana Alhamisi alfajiri jijini Dar-es-salaam akitoka katika kituo cha mazoezi kwenye hoteli moja mjini humo. Bado haijafahamika ni akina nani wamehusika na kutekwa nyara kwa tajiri huyo, licha ya mamlaka kusema kuwa kuna watu waliokamatwa. Tuungane sasa na mwandishi wetu wa Dar-es-salaam Eid Uweso. Uweso, kuna maendeleo yote kuhusu taarifa hii?
Mary, mpaka hii leo taarifa ambazo zipo ni zile kwamba bado vyombo vya ulinzi na usalama vikiongozwa na jeshi la polisi vinaendelea na uchunguzi wa kumsaka mfanyabiashara Mohamed Dewji ambaye alitekwa hapo jana majira ya saa 11 alfajiri, na kwamba hii leo kumekuwa na taarifa ambazo bado sio rasmi kwa sababu jeshi la polisi halijazungumza chochote ya kwamba kumekuwa na kamata kamata ya wale ambao wanatuhumiwa ama wanahisiwa kuhusika, na hivyo jeshi la polisi limekuwa likiwakamata baadhi ya watu kwa ajili ya mahojiano na ili kuweza kujua kama wanaweza kupata chochote kutokana na kupotea huko kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji. Mary.
Na kwenye matukio kama haya, mbali na maafisa wa usalama kuzungumza, pengine familia wamesema lolote?
Kwa mujibu wa taarifa ambazo tulizipata ni kwamba familia bado haijatoa rasmi taarifa yake, lakini hapo jana alinukuliwa msemaji wa klabu ya Simba ambayo ni moja ya timu ambazo Mohamed Dewji alikuwa anazifadhili, na hivyo familia imezungumza nao na jana wakatoa taarifa ya kwamba wao wanachosubiri tu ni kuviachia vyombo vya ulinzi na usalama viweze kufanya kazi ya uchunguzi na kutafuta ili kuweza kujua kama nini kimempata ama anaweza akapatikana ndugu yao. Kwa hivyo taarifa rasmi ya familia hawajaweza kusema chochote, na hata leo tumejaribu kutafuta kama inawezekana kuwapata, lakini imeshindikana. Na hivyo taarifa ama msemaji wa taarifa za tukio hili la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji zinabaki kuwa kwa serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama.
Asante. Asante sana. Asante sana Idi Uwesu. Asante sana Idi Uwesu, tutawasiliana na wewe tena wakati mwingine kuhusiana na taarifa hiyo.